Waombolezaji wote tulio hapa, wanahabari, mabibi na mabwana. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kwa kuwapa pole sana familia ya marehemu. Msiba tulioupata kama familia ni mkubwa, msiba hauzoeleki. Kama familia nafahamu mmekuwa na mipango mingi, na inawezekana kabisa yote hiyo ilitegemea sana uongozi wa ndugu yetu mpendwa Godfrey Mngereza ambaye ametangulia mbele ya haki. Nafahamu mna machungu mengi, lakini nafahamu vile vile nyie ni wacha Mungu. Ushauri wangu kwenu, mtangulizeni Mwenyezi Mungu mbele. Kila jambo lina sababu yake. Mwenyezi Mungu anapotenda basi hutoa na jibu vile vile. Mimi naamini amemchukua baba, kwa wengine ni kaka, mjomba, yawezekana pia akawa babu. Lakini ni imani yangu Mwenyezi Mungu atawapa utaratibu mwingine utakaowawezesha kukamilisha yale ambayo mlipanga au mnayotarajia. Kubwa, mtangulizeni Mwenyezi Mungu wakati wote. Pili, ni washauri familia. Naamini mpendwa wetu wakati wa uhai wake, wakati wote amekuwa akiwapa wosia mbalimbali, akiwapa nasaha na miongozo mbalimbali. Izingatieni. Muwe na upendo miongoni mwenu, mshirikiane. Kwa kufanya hivyo mtampa faraja huko aliko, lakini mtampa heshima kwa wote ambao watakuwa wanaiangalia familia hiyo kwamba kweli marehemu alikuwa ni kiongozi bora wakati wa uhai wake. Vinginevyo mtamtia majonzi na mtaharibu heshima yake ambayo ameishi na kuijenga kwa nguvu zake zote na kuhakikisha kwamba amekuwa na familia bora. Kwa marafiki, ndugu wa karibu wa familia pamoja na marafiki, nafahamu mmekuwa mkishirikiana na marehemu katika uhai wake. Basi niwaombe sana, ushirikiano huo na upendo usiishie pale ambapo atapumzishwa katika nyumba yake ya milele. Vinginevyo itakuwa ni unafiki. Tulimpenda, tulifariji familia, tuendelee kuonyesha upendo huo na zaidi hata wakati yeye alipokuwa hai, kwa sababu sasa familia ina uhitaji zaidi kuliko wakati wote. Ndugu wa familia, muisaidie familia hiyo. Nafahamu marehemu bado ana watoto wadogo walikuwa wakihitaji msaada wa baba. Sasa muwe faraja kwao kwa kuhakikisha kwamba ndoto zao zinakamilika. Pia nipende kuchukua nafasi hii kwa niaba ya wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam nitoe shukurani sana kwa familia ya marehemu, nitoe shukurani sana kwa Mheshimiwa Waziri kwa kutupa heshima ya kupata nafasi ya kumuaga mwenzetu katika mkoa wa Dar es Salaam. Familia ingeweza kuamua kwamba msiba umetokea Dodoma, basi wapitilize moja kwa moja kwenda Same kwa ajili ya mazishi, lakini imewapendeza kutupa nafasi hiyo kwa kufahamu kwamba vile vile marehemu amefanya kazi na wakazi wengi sana wa mkoa wa Dar es Salaam, ameishi Dar es Salaam na marafiki wengi na wapenzi wengi katika mkoa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuishukuru familia, kushukuru wizara. Kwa niaba ya wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam tunasema asanteni sana. Na mwisho, kwa sisi sote tunafahamu tumesema mengi kazi ambazo amefanya marehemu. Tumpe heshima kwa yale ambayo ameyapanga Ambayo ni manufaa kwetu tuyatekeleze. Yeye wakati wote awe ni kipimo ambacho tutajipima kwake, awe sawa na kioo cha kuonyesha kwamba mchapakazi, muungwana, mkarimu anaishi namna gani. Kwa niombe tu tuendeleze yale ambayo marehemu alikuwa akiyasimamia, jinsi alivyokuwa akiishi, na tuhakikishe kwamba tunamjengea heshima. Tunasema legacy, fine, sawa, lakini inakuwa ni legacy nzuri kwa yale ambayo alifanya tukiyaendeleza. Kwa kufanya hivyo tunahakikisha anaendelea kuishi nasi wakati wote. Na mwisho nimuombe Mwenyezi Mungu kwa wote ambao mtasafiri kwenda nyumbani kwa ajili ya kumpumzisha marehemu katika nyumba yake, makazi yake ya mwisho, basi Mwenyezi Mungu awatangulie, awafikishe salama, mkamilishe kwa ukamilifu. Asante sana.